Nje wanasoma, wanaendelea kusoma na kufanya nini kwa kutumia kodi zetu. Kwa hiyo lazima watetee, ili kwa sababu ili wazidi kubaki kwenye ile ngazi waliopo. Wengine wameshasoma sasa, wameshajiwekeza huko nje kwa kupitia hii serikali ambayo sisi tunapigana kujaribu, wanaona au wakipigana labda wakaitoa hii serikali, mimi sitaendelea kufaidi. Kwa hiyo kuna diaspora aina mbili tunapokuja kuzungumza swala la haki, kuna ambao wanaona kwamba yani sisi tunachozungumza sisi ni kitaenda kuwadisturb wao, kwa hiyo lazima watetee na kufanya chochote. Kwa hiyo mtu anapokuja kuzungumza kwa jazba hapa, wao wana attack tu, wanaona huyu ana incite violence au anafanya nini. Yes, na incite violence, lakini ni nani amesababisha ni incite violence? Hmm? Yaani badala mtu aangalie chanzo, hata Biblia inasema ole wa chanzo cha tatizo, eh? Sio yule aliyefanya tatizo, ole ya yule ambaye ameanzisha chanzo cha mtu kufanya jambo fulani. Kwa hiyo mimi Ntobi, naomba tu niishie hapo, lakini ifikie mahali tu tuna mention hawa watu kwa sura, eh? Yaani nimjue kwamba huyu anayezungumza labda ni mjomba wa waziri fulani, hmm? Hata huko nje sasa, ikifikia mahali watu tumepanda jazba, sisi wengine huwa tunaenda nje sana. Ikifika mahali tumepanda jazba, tunafuata hata address zao, tunaingia kwenye hizo serikali, tunajaribu kuwa publish hawa ni watu fulani, hawa ni vipi, hmm? Kwa hiyo tuifikie mahali tuwaweke public. Huko nje viongozi huwa wanawajibika, hata kama yani kwamba tu hata mtoto wa kiongozi akijua kwamba babake anafanya maovu, yeye mwenyewe anaenda kumwambia baba, baba, hichi sio sawa, hmm? Hichi sio sawa. Lakini hawa ndio wanazidiki kuwatetea sasa hawa viongozi ambao wanatufanyia mabaya, polisi wanaenda wanavyotaka, yani hawaoni kabisa tatizo kwenye hii serikali, yani hawaoni kabisa, hawaoni polisi wanavyotufanyia mabaya, hawaoni viongozi wanavyotufanyia vibaya, hawaoni double standard iliyopo sasa hivi kwenye nchi. Yani wao tu wanaona hii fresh tu, wakishaamka wakala baga, akaingia supermarket, akaingia wapi, yeye anaona fresh tu. Sisi tunaingia sheli hizi za kawaida, tunaingia kwenye magenge, tunaingia kwenye nini, tunafahamu bei ya sukari ikoje, tunafahamu nini. Then wao wamekaa kama vile yule mtoto ambaye ana miaka 30 40 yuko kwa baba bado, then wanakuja hapa wanajaribu kufanya nini sijui. Ntobi, hebu naomba niishie hapo, asante. Hivi nilikuwa nasikika?
Unasikika vizuri sana. Sema wewe bwana Ntobi nafikiri atakuwa na shida zake. Alikuwa anafuata kuongea nani azungumze sasa, afuatie naye achangie. Anayefuatia nani? Anafuatia
Pius, sijui Pius alikuwa
Alikuwa Pius.
Na basi aingie achangie naye pia.
kama hayupo alikuwa anafuata CY nadhani.
Haya, chukua dimba hilo uchangie nawe.
Nashukuru.
Siwa ashushwe tu hapo, atulie kwanza.
Acha tu azungumze, tunajua anataka kuzungumza nini, lakini sawa tu, sisi tuna haki zote. Chama chetu ni chama cha demokrasia na maendeleo, na hii ni page ya Bavicha. Bavicha wana propagate kuhusu demokrasia, na demokrasia ni sehemu ya stand out ya chama chetu. Tunajua anataka kuzungumza nini, lakini tuwe na uvumilivu tu kila kitu, kwa sababu hata kesho tukichukua nchi yetu kuna watu watakuwa wanatupinga, hatuwezi kuwaua. Lazima tujitofautishe na ma CCM, tujitofautishe nao tu, tuwe na uwezo wa kusikiliza hata nondo zinazotumiza tu, propaganda, mambo yao yoyote yale, tuwe na uwezo. Kwa hiyo si wao tunajua ni mwanachama wa CCM whatever soever inavyowezekana, lakini tumsikilize tu, tumpe muda, tumsikilize na tusimuingilie. Mwacha tupige nondo, aseme anachotaka kusema, aongee uongo, vyovyote vile tumsikilize, msimuingilie, mumpe nafasi tu. Karibu bwana Siwa, tusome unachotaka kusema.
Asante kaka Martin, sitachukua muda mrefu sana. Naona kumekuwa na wafalme njozi wengi kweli kweli, mnatabiri ninachojaribu kuzungumza, mmepiga hatua na nashukuru hivyo. Bwana Hansen aliapia kwenye parole na alivyopita pale baada ya kuwa amefanya mashambulizi akaua watu 77 na kutumia mabomu na kushoot kwenye camp watoto wadogo ambao walikuwa hawana hatia, lakini anaingia mahakamani bado anaweka a Nazi salute na kutuma jumbe mbalimbali na vipeperusha alivyokuwa amevaa kwenye mavazi yake. Kwa Kwa hiyo mimi nawashukuru ndugu zangu makamanda wa Bavicha kwa kuweza kutetea na kuzingatia uhuru na fikra na maoni ya watu mazuri na mabaya. Kwa muktadha huo, anapotokea mtu akawaita wenzake wana uharo na majina yote yenye rangi mbalimbali anayoona kwamba anaweza akapamba audience inayomsikiliza, hekima za watu wengi zinatuelekeza tuweze kukaa kimya kwa sababu tunakuwa intimidated. Lakini kwenye nchi ambayo tunaipenda sana, yeye alikiri mwanzo kwamba babake amekufa vitani, kaipigania nchi. Tulimwambia ukweli, babake hakuwa askari peke yake aliye fight kwenye vita akakomboa nchi. Aliacha kutumia hiyo lugha ya rangi alikuwa anapenda kuitumia. Anakuja kwa sura tofauti tofauti kama kinyonga, anajibadilisha kulingana na mazingira yaliyopo. Ni sawa, ni haki yake. Ubongo wa mwanadamu pamoja na wiring zilizopo, yeye ni neuroscientist, umejaa mafuta. Haelewi ukuu wa Mungu ni namna gani ubongo huo na unapokuwa umevunjika spinal, wewe ni kiwete tu, huwezi ukafanya lolote, utahitaji watu wakuinue wakupeleke wanapohitaji kwenda. Hilo analielewa. Lakini pia mtu anapokuwa anakushambulia, anaweza akakushambulia pasipo kutumia silaha yoyote isipokuwa maneno, na mara nyingi utaonyesha kwamba umeshambuliwa kwa jinsi utakavyojibu unapokuwa na utulivu.
Naomba ujikite kwenye hoja, Mwaipaya, tafadhali.
Umeambiwa utulie, kaka Betri. Nashukuru. Kwa hiyo ninachojaribu kuzungumza, wakati mwingine wanajaribu kupata utulivu
Jikite kwenye hoja, jikite kwenye hoja.
sana. Kwa hiyo ninachojaribu kusema ni kwamba ana watetezi wengi, wengine wanaambia kwamba mshusheni, mimi siwezi kushusha. Kwa mtu anayeamini katika haki na usawa na uhuru wa watu wengine, ukiweza kumshusha mtu mshushe wewe mwenyewe. Ukitaka kumshambulia mtu mshambulie wewe mwenyewe. Ukitaka kumpiga mtu risasi mpige wewe mwenyewe. Usitumie vibaraka, watu wapumbavu na wajinga wasioweza kujitambua, na wenyewe wanafuata oda za mtu ambaye yuko mbali kwa sababu tu wanamshabikia. Lakini niende moja kwa moja kwa lile ambalo nataka kulisema, ambalo wenye hekima walisema kwamba wanatambua, ni kwamba hawezi akatenda hayo anayoyahubiri yeye kuyatenda.
Kaka Siwai,
Kanuni ya kwanza,
kaka Siwai, unanisikia kaka Siwai?
na kusikiliza Martin, umesema kwamba nisiingiliwe, naona mnaniingilia.
Najitahidi kulinda haki zako na nataka niwaambie watu wasikuingilie wakati unachangia ili umalize mchango wako. Lakini pamoja na hivyo pia, hebu ukimaliza kutoa insight zako pia utugusie kidogo kuhusu mambo mawili. La kwanza kuhusu alichokizungumza Mwaipaya unavyotazama wewe pia, na pia kama utapata muda kidogo hata dakika 2 ugusie kuhusu hilo